Wanenaji wenye kunena wanasema usimwamshe aliyelala, ukimwamsha utalala mwenyewe. Hii ni mara baada ya kuwasili mgeni rasmi ambaye si mwingine ni Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani, ambaye aliweza kuambatana na viongozi mbalimbali katika mkutano wa wizara na sekta binafsi juu ya kujadili fursa za mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, kikao ambacho pia kimeweza kuwakusanya wadau mbalimbali, huku mengi mazuri yameweza kunenwa katika kikao hicho. Mie ndio Nasir Basi, na hapa tunaye Mheshimiwa Medard Kalemani ana haya ya kuzungumza.
Ndugu zangu wageni waalikwa mlioko hapa, mimi niseme tu utekelezaji wa mradi umeshaanza. Napenda sana niwakumbushe TPDC na wadau wenu. Nimesikia hapa mnazungumza, mnakwenda kujipanga, mnakwenda kufanya, hakuna kujipanga. Masuala ya mijadala tumejadiliana sana miradi hii. Tumefanya washa sana. Tumefanya mikutano sana. Tumejadiliana sana. Itoshe sasa. Mara baada ya semina ya leo mkachukue maburudoza na makatapila mwende site. Mwende site. Ili sekta binafsi waanze kunufaika. Nimefuatilia sana presentation zenu kwa maelezo mazuri sana. Lakini nasema mwisho wa siku tunataka kuona vitendo. Watanzania sasa wamechoka na majadiliano, wamechoka na mahotuba, wamechoka na mafunzo ya wezeshi, wanataka kwenda kushiriki sasa kwenye kazi zenyewe. Na huo ndio ujumbe nawaambia watu wa TPDC na mradi wa EACOP, na ndio wajumbe nawaambia watu wa sekta binafsi. Kama ni kujipanga, tunajua mlishajipanga. Sasa nendeni site. Mwenye maharage akauze, mwenye mahindi akauze, mwenye mchicha akauze, mwenye mboga mboga akafanye, mwenye mchele akafanye hivyo, mwenye kusukuma torori akasukume, mwenye kujenga kama injinia akafanye hivyo. Huu ndio wakati tuliofika. Na mimi sitarajii nije kwenye mkutano mwingine wa jukwaa kama hili kusema maneno. Nije kwenye jukwaa kama hili tunapima kazi ambazo zimeshaanza. Kwa hiyo TPDC na EACOP na wengine mnaohusika, nataka kuona kuanzia mwezi ujao maburudoza yanaanza kukanyaga ardhi na mradi unaendelea. Lakini nimesikia hapa kwamba mabomba ya kuanza kujenga mradi yanatoka nje. Naomba nitoe tamko, na hapo Watanzania mnisikilize kwa makini. Mheshimiwa Mwenyekiti umeeleza wa TPSF kwamba Watanzania mnaweza hata mabomba yatakayojenga mradi huu, serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inataka mabomba yatoke hapa nchini. Hapa nchini. Kama ni muda wa kujipanga, mkajipange kutoka leo. Kama ni kujiandaa, mkajiandae kutoka leo. Na ndio maana tumewaita mapema. Haiwezi kutuingia akilini mabomba ya kupitisha mafuta yatoke nje, maana yake manufaa yanaendelea kupungua. Tunataka manufaa yawe 100%. Nafahamu kuna changamoto ya viwanda kama hivi, lakini ndugu zangu wageni waalikwa, iliwahi kutokea pia hata wakati tunasambaza umeme vijijini, matransformer yalikuwa yanatoka nje, nguzo zilikuwa zinatoka nje na vifaa vingine vilikuwa vinatoka nje, lakini tukasema hapana, manufaa yatakuwa ni madogo sana. Sasa mimi nitoe rai kwa Watanzania wenye uwezo, na bahati nzuri leo nimealika watu wa mabenki. Naomba watu wa benki wasimame tuwapigie makofi kabisa waliokuja hapa. Tumealika mabenki. Asanteni sana. Kwa nini tumewalika mabenki? Kama huna hela, kawaone hao hapo wako leo, wako hapa leo. Wakukopeshe ukajenge kiwanda. Kama kuna Mchina, kama kuna Mrusi anatengeneza mabomba, mlikotarajia mkayanunue, muiteni aje hapa ashirikiane na Watanzania wapate pesa kutoka kwenye mabenki, mjenge viwanda vya mabomba hapa hapa nchini. Kubwa zaidi, utekelezaji wa mradi huu utachukua miaka mitatu. Utachukua miaka mitatu. Na gharama za uwekezaji zimeelezwa dola bilioni 3.5 kwa miaka hiyo mitatu. Naomba nitoe rai. Nimeambiwa kwamba matangazo ya kuwatafuta wakandarasi yameshaanza. Kinachofanyika sasa hivi ni upekuzi, kwa maana evaluation. Niwaombe EACOP muharakishe taratibu hizo za manunuzi za wakandarasi ili kazi zianze mara moja.
Na mkishamaliza, tunaomba sana, pamoja na kwamba matangazo yatatolewa kwa ajili ya kazi, makampuni ya ndani yatakayopata fursa yafanye kazi kwa kasi, yafanye kazi kuibunifu, lakini kwa uweledi mkubwa. Maana tuna kazi, si ndio tunakwenda kujenga, lakini matokeo yake mwenyekiti umeeleza vizuri sana. Na sisi wao tuna kasifa ketu kengine, sio kama ni kazuri au kabaya. Tukishaaminika sasa, tukapewa kazi, kwanza tunakimbiaga kazi. Watu wanatoroka kazi, wanatelekeza kazi. Tusiache kuwasema na ninyi. Mifano iko mingi, sitaki kutaja hapa. Lakini la pili, tunafanya kazi ambayo haina standard. Kiwango, tunataka kazi yenye kiwango, lakini inayokamilika ndani ya muda. Hapa na sisi lazima tuelezane. Sio tunapewa fursa, tunapewa kazi, tunashindwa kumaliza ndani ya muda, kazi inakuwa haina kiwango na haikamiliki kwa wakati. Na wakati mwingine inakuwa na hoja nyingi tu za kiukaguzi. Kwa na mimi niwaombe sana watu wa sekta binafsi, tukawe weredi kwenye kutekeleza miradi hii. Tumeaminika kwa kiasi kikubwa sana. Masuala yote tuliyosema ya haki za sekta binafsi sio ya kujitakia, pia yapo kisera na yapo kisheria. Kwa hiyo twende tukasimamia sheria zetu, lakini na sisi tukitekeleza wajibu wetu.